Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba weekend yako inaendelea kwa njia iliyo mufti kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Ndani ya serikali ambayo inajumlisha William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua pamoja naye Musalia Mudavadi, pameanza kutokea kitu ambacho kinaitwa kutoelewana. Vita vimeanza baina ya wao wenyewe kwa wenyewe. Musalia Mudavadi wameanza vita baridi naye William Samoei Ruto. Hii ni baada ya Musalia Mudavadi kuweza kuonyesha nia ya kutovunjilia mbali chama chake cha Amani National Congress, ukipenda ANC, na kuweza kuingia kwenye kambi ya UDA. William Samoei Ruto ameweza kumfuta kazi mmoja wa chama cha Amani National Congress chake Musalia Mudavadi kutoka kwa serikali kuu baada ya Musalia Mudavadi na viongozi wengine kuweza kukataa kuvunjilia mbali chama hicho chao na kuweza kujiunga na kambi ya chama cha UDA. Yaani Musalia Mudavadi baada ya kuweza kutumika kuweza kuleta kura kutoka upande wa Western, sasa imeweza kufika kipindi ambapo anaonyeshwa madharau. Hilo ndilo nataka tuweze kuangazia hapa, ni kipi ambacho kimeweza kusababisha huyu mtu kuweza kufutwa kazi, ni kipi ambacho kimeweza kutokea baina ya Musalia Mudavadi na William Samoei Ruto. Kama uliweza kuona siku ya Ijumamosi tarehe 30, William Samoei Ruto alikuwa upande wa Gatundu North. Musalia Mudavadi hakukuwa pale, kulikuweko na William Samoei Ruto naye Rigathi Gachagua peke yake na Kimani Ichung'wah, lakini Musalia Mudavadi hakuandamana nao baada ya mzozo huu kuweza kutokea. Nataka niweze kukupasha mengi zaidi. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Kipindi ambapo utakuwa umepiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media, ili kiendelee kukupata ama kupata nafasi ya kuendelea kukuhabarisha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali like video alafu uweze kuishia. Ukifanya hayo utakuwa umetisha kinoma na kila kitu kitakuwa mahala ambapo kinahitajika. Sikiliza. Ruto fires Kelvin Lunani, a yearbook editor board chair. William Samoei Ruto ameweza kumfuta kazi mtu wa karibu wake Musalia Mudavadi, na nimeweza kukuelezea sababu ambayo imeweza kutokea ni baada ya Musalia Mudavadi kuweza kudinda kuvunjilia mbali kile chama chake cha Amani National Congress na kisha kuweza kuingia kambi ya nani yule? Kambi ya William Samoei Ruto ya chama cha UDA. President William Samoei Ruto has revoked the appointment of Amani National Congress ANC Chairperson Kelvin Lunani as the chair of the Kenya Yearbook Editor Board. Cha kushangaza, huyu mtu ambaye anaitwa Kelvin nani huyo? Kelvin Lunani ndiye chairperson wa chama cha ANC. Na hivi juzi tuliweza kuona wale viongozi wa chama cha ANC, yani Amani National Congress, wakimwambia William Samoei Ruto kwamba sisi hatutaweza kubebwa kiufala wala hatutaweza kukubali kuweza kuvunjilia mbali chama chetu cha ANC. Maneno haya hayajaweza kwenda chini. Umeweza kuona mtu ambaye alikuwa amechaguliwa kazi naye William Samoei Ruto, baada ya wao kuweza kuchukua hatamu za uongozi, hajaweza kumaliza hata mwaka kwenye hiyo kazi, ameweza kufutwa kazi rasmi. In a gazette notice on Friday, the president revoked his appointment on September 27th, 2023. In his place, Ruto appointed Sunday Ayolo to serve for 3 years. Yani, mtu ameweza kuchaguliwa kazi mwaka huu, lakini baada ya kuweza kukataa kuvunja chama cha Amani National Congress baada ya kuweza kukataa kuvunja chama cha Amani National Congress ameweza kufutwa kazi. Hata hajaweza kumaliza hata miezi 6 ama miezi 8 katika hiyo kazi mpya. Lunani was appointed as the chairperson of the board on May 19, 2023 and has since served for 4 months. He has to serve for 3 years. He was to serve for 3 years. Unasikiliza? Na nimeweza kukueleza hawa ni wale ambao waliweza kukataa Nitakuchezea kanda uweze kusikia. Waliweza kusema kwamba wao hawataweza kubebwa kama watoto, chama chao kitasalia pale mpaka mwaka 2027 kiweze kutumika kama daraja ili kuweza kutafuta maendeleo mengi zaidi yaweze kuchukuliwa upande wa Western part of Kenya. Na unaelewa huyu Kelvin Lunani ambaye alikuwa amechaguliwa alikuwa supposed to serve for 3 years katika wadhifa huu ambao aliweza kuchaguliwa naye William Samoei Ruto, lakini ameweza kuachishwa kazi mara moja baada ya miezi 4 peke yake. Kenya Yearbook Editor Board was established through in 2007 as the state corporation under the ICT Ministry. The board is mandated to enhance government communications and produce publications that highlights the development across all sectors. The board also promotes awareness of different government initiatives. Unaona, huyu alikuwa amechaguliwa kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa mwenyekiti, na unaelewa kuwa mwenyekiti wa yearbook. Kazi yao kubwa ni kuweza kuangazia yale maendeleo ambayo serikali imeweza kufanya katika wizara mbalimbali, sekta mbalimbali, alafu wanachapisha kwenye magazeti, wanafanya nini? Wanaelezea Wakenya hatua zile ambazo serikali imeweza kupiga, ni wapi ambapo wameweza kufanya kazi, ni wapi ambapo hawajaweza kufanya kazi. They include Francis Habari Moroto, Jane Wanjiku Macharia, hao ndio ambao wako katika kazi hiyo. Unaona? He also appointed Adiel Nyange as the chairperson of the Private Security Regulatory Authority and subsequently fired Professor Stephen Ng'ang'a. Umeweza kusikia. Additionally, he revoked the appointment of former KTN presenter Kathleen Openda as the chair of Kenya Institute of Mass Communication. In her place, he hired former police spokesperson Charles Owino. Nadhani kwamba unakumbuka Charles Owino, naye pia ni kutoka maeneo ya Nyanza. Yaani anajaribu kuleta viongozi wa eneo la Nyanza, na tuliweza kuona Charles Owino hivi karibuni akiwa anasema kwamba yupo tayari kuweza kupigia William Samoei Ruto ubati upande wa Nyanza region, aweze kuhakikisha kwamba chama chake cha Yuda wanapaka rangi ya chama cha Yuda upande wa Nyanza, kuniradhi, aweze kupaka rangi ya yellow upande wa Nyanza. Lakini let me tell William Samoei Ruto before we go ahead with Musalia Mudavadi's case, William Samoei Ruto aachane kabisa na Nyanza. Nyanza haiwezi kakuwa yellow, hata afanye nini, hata achukua kina Jalango, haiwezekani. Anyway, sasa umeweza kusikia chairperson wa Amani National Congress baada ya kuweza kutamka hivi juzi kusema kwamba hawataweza kuvunjilia mbali chama chao cha ANC na kuweza kuingia katika kambi ya William Samoei Ruto, ameweza kuachishwa kazi. Kitu hichi kiliweza kutokea na tukaweza kuona huyu Musalia Mudavadi pamoja na wenzake kutoka kwa Western part of Kenya hawakuweza kufika upande wa wapi? Hawakuweza kufika Gatundu South kipindi ambapo, yani Gatundu North, kipindi ambapo William Samoei Ruto aliweza kuelekea na viongozi fulani kuelekea huko ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaendeleza maendeleo kule, kama vile kuweza kufungua barabara ya Gatundu North pamoja na mambo mengine. Sasa mtazamaji wangu, hapo awali tuliweza kuona chama cha UDA walikuwa wameambia ANC waweze kuvunja chama chao waweze kuingia upande wa chama cha UDA, lakini ANC wakaweza kukataa. Musalia Mudavadi tangia waweze kukataa, pamekuweko na mzozo kati ya Musalia Mudavadi na William Samoei Ruto. Hii ni baada ya Musalia Mudavadi kuweza kukataa kuweza kuvunja chama cha ANC. Kitu hichi mpaka huyu Kelvin Lunani kuweza kufutwa kazi kilianzia pale ambapo chama cha ANC, umeweza kusikia Kelvin Lunani ni chairperson pia wa chama cha ANC, walipoweza kusimama na kuweza kusema kwamba wao hawataweza kubebewa akili, waweze kufutwa ama waweze kutupilia mbali chama cha ANC. Sikiliza jinsi ambavyo walikuwa wanamwambia William Samoei Ruto kwamba wao hawataweza kubebewa akili, waweze kuvunjilia mbali chama cha ANC, kitu ambacho kimeweza kufanya Kelvin Lunani kuweza kufutwa kazi, kazi ambayo alikuwa amechaguliwa May 29th na alikuwa supposed kuweza kuhudumu for 3 years, lakini hiyo miaka 3 haijaweza kukamilika.
Kuna wale agents Agents wenye wanataka kuleta upumbavu na vichwa mbovu mbovu, mimi kama mama nasema kwamba kama jeshi yao naweza kusema ya kwamba kijana Malala, mimi nakwambia kama deputy party leader wa ANC, I want to tell you, chwele mchana hakuna chama kitavunjwa. Muko tayari vyama yetu ivunjwe? Muko tayari Ford Kenya ivunjwe? Muko tayari ANC ivunjwe? Mtu ambie Malala akome kabisa, ya aende peke yake huko na respect viongozi wetu.
Mimi ndio chief whip wa chama cha Ford Kenya na wabunge wote. Nataka kusemea hapa hivi mbele ya viongozi wenye wamekaa hapo wawili kwamba we are not ready as Ford Kenya. I don't know. I also know that ANC is not ready. We are not ready as Ford Kenya. Someone who doesn't know the history of politics. Somebody who doesn't know those who fought for power. And they always say that the tree of freedom is irrigated by blood, not water. Ford Kenya as a party was irrigated by blood to reach where it is. Hatutaki mtu mwenye ajui siasa kusema eti sisi Ford Kenya, eti tutoe chama ya Ford Kenya tuweke wote pamoja tuende kwa nyumba ingine yenye mimi sijui. Sisi tunajua Ford Kenya kama chama ya hapa.
Sasa mtazamaji wangu, unaona hicho kitu ambacho umeweza kusikia hapo ndicho kimeweza kusababisha Kelvin Lunani ameweza kufutwa kazi, na Kelvin Lunani alikuwa ni chairperson wa chama cha ANC chake Musalia Mudavadi. Wakenya wengi wameweza kusema kwamba baada ya Musalia Mudavadi kuweza kupita mitaa yote ya Western kumtafutia William Samoei Ruto kura, imefika kipindi ambapo anaonyeshwa madharau. Viongozi wa Azimio pamoja na wafuasi wameweza kumwambia kwamba Musalia Mudavadi wameweza kumwambia kwamba ulikataa kusikia chenye baba alikuwa anakuambia kwamba njoo pamoja tuweze kuunda serikali, ukakimbilia upande mwingine mahala ambapo umeweza kuonyeshwa madharau ya mapema. Viongozi wa Azimio pamoja na wafuasi wakaweza kumwambia kwamba zidi kuonyeshwa madharau mpaka ile siku ambayo utachanuka, na wakaweza kumwambia kwamba ifikapo mwaka 2027 utaweza kutupwa hata nje. Anyway, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu baada ya William Samoei Ruto kuweza kumfuta mtu wa karibu wake Musalia Mudavadi kazi, na alikuwa anapaswa kuweza kuhudumu for 3 years, lakini ameweza kuhudumu for 4 months only. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Kumbuka kwamba hata siku ya Jumamosi hatukuweza kumuona Musalia Mudavadi upande wa Gatundu North, mahala ambapo William Samoei Ruto walikuwa, unanielewa, walikuwa huko japokuwa William Samoei Ruto walikuwa heckled, Gatundu residents wakaweza kukataa miradi ya William Samoei Ruto. Anyway, wazo lako ni lipi? Na rejea na mengi zaidi.